Yanga wewe. Sasa ndugu zangu viongozi wa matawi, nadhani matamko kutoka kwa mratibu wa Yanga mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mwenyekiti wa yake mmelisikia. Bingwa anapatikana kwa wingi wa pointi kwenye nchi. Yaani ukiangalia zile kanuni za mashindano kwa ujumla wake, bingwa atapatikana kwa wingi wa pointi. Mpaka sasa Yanga ndo ana pointi nyingi kuliko klabu nyingine yoyote, si ndivyo? Ambacho nitakacho kujibu kwamba Yanga ipeleki mechi tarehe 15. Baada ya tarehe 15 njoo tuulize Yanga haijapeleka pointi, pointi zao zinaendaje, si ndivyo? Na nataka nikuthibitishie, bingwa wa nchi hii hatopatikana kwa kubebwa. Yaani kama kuna watu wanajidanganya kwamba Yanga haji atwendi tarehe 15, kuna timu wataitengenezea mazingira waipe pointi 3 ili ichukue ubingwa. Nchi hii bingwa hatopatikana bila mpira kuchezwa. Na amezungumza hapa mratibu kwamba tarehe 15 ukifanyika ujanja ujanja, basi ligi haito ndio itakuwa imeishia hapo. Yaani kwa maana Watanzania watarajie kwamba msimu wa 2024-25 Tanzania hakuna bingwa. Yaani kutakuwa hakuna, alafu wao ndo watajua nini watakachofanya. Tena sio wao watakaochukua nafasi zao. Yaani hili tunalizungumza kwa sababu sisi wa Tanzania, sisi ndo Watanzania, si ndivyo? Tunajinasibu tuko zaidi ya milioni 35 kwenye taifa hili, si ndivyo? 60 ni kwa maana ya raia wote kwa ujumla. Waliobaki watagawana huko, kuna Majimaji, kuna Tukuyu Star, maana Tukuyu Star na mashabiki, Mbeya City na mashabiki, si ndivyo? Sisi tuko 35 milioni. Tunachozungumza kama watataka kufanya wanachotaka kukifanya, watakuwa wanajidanganya wao. Yanga itaendelea kuwepo, itaendelea kuwa bingwa wa nchi kwa miaka mingi, lakini wao hawatakuwepo. Inawezekana sisi watatu tusiwepo, lakini wao hawatokuwepo. Sisi tunachosimamia kwamba tunataka haki itendeke. Tunaamini kwamba mpira uliahirishwa, dabi ya tarehe 8 iliahirishwa kihuni. Kwa sababu ukiangalia regulation za FIFA kuna sababu tatu tu za kimsingi za kuahirisha mechi masaa machache kabla ya mpira kuchezwa. Aidha hali ya hewa kwa maana ya mvua iwe imenyesha nyingi, kuna tetemeko la ardhi, si ndivyo? Kuna sababu za kivita kwa maana kumetokea machafuko uwanjani, watu wamepigwa bunduki, watu watatu wanne. Hiyo ni sababu ambayo lazima mpira uahirishwe. Sababu ya tatu ni kifo, kiongozi wa juu amefariki, kocha amefariki, mchezaji, daktari wa timu, mechi inaahirishwa. Lakini kinyume na sababu hizi tatu, masaa mawili kabla ya mpira, zilizobaki zote ni sababu za kiuni. Huwezi ukasema eti kuna viashiria vya vurugu. Vurugu ikifanyika uwanjani, timu inanyang'anywa pointi. Si tumeona timu ikirusha makopo, kuna vile nini watu na juzi nimeona kuna timu imetozwa faini ya milioni 5. Zile ndio vurugu za viwanjani, kwa sababu vurugu za viwanjani wengine bunduki, kuna ulinzi pale, mnakaguliwa ndani, hakuna mtu kuingia na silaha. Kwa hiyo katika sababu ambazo wanaziainisha sijui viashiria vya rushwa, viashiria vya rushwa kwa nani? Hivi zilikuwa ni ripoti ambazo zilikuwa zitolewe kwenye kamati ya masaa 72 baada ya mechi kuchezwa. Lakini sababu walizozichukua wao, na kwa sababu wanajua wao nini walichokifanya, wakailisha mechi kiuni. Eti tuna taarifa sijui ya uvunjifu wa amani. Taarifa ya uvunjifu wa amani, kama Kamanda Mlilo kasema kulikuwa hakuna uvunjifu wa amani, wewe umepata wapi hizo taarifa? Taarifa ya uvunjifu wa amani inatolewa na jeshi la polisi. Sina mguto. Si sijui na kamati ya masaa 72 wanapata wapi hiyo mandate? Hiyo power authority ya kufanya hicho walichokifanya wanakipata wapi kwa kanuni zao? Si ndivyo? Kwa hiyo mpira uliahirishwa kiuni kwa sababu kilichotokea tarehe 8, tarehe 7 usiku hakuna Mtanzania asiyejua. Meneja wa uwanja akishirikiana na Suma JKT na jeshi la polisi wamezuia watu wasiingie uwanjani, ambazo hizo sababu hata zikija kikanuni, kama ilikuwa ni timu mwenyeji anaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni. Kanuni ziko wazi, timu mwenyeji akimzuia timu mgeni kuto kufanya mazoezi anaadhibiwa kwa namba moja, kuna faini kati ya 500,000 mpaka milioni.
Namba mbili, kuna karipio, kuna onyo, shughuli imeisha hapo, mpira uchezwe. Sasa eti mtu hajafanya mazoezi ya lisali moja anakuja na excuse kwamba eti nimefanyiwa vurugu, nimezuiwa kwenda uwanjani. Alikuzuia nani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye mpira wetu vinaendeshwa kiubabaishaji, kimazoea, kujuana, simu zimekuwa nyingi, fanya hiki au baadaye tutawalainisha hivi. Yanga ilainishwe kwa simu. Yanga tunataka tusimamie taratibu zile zile tulizojiwekea. Waje hapa na kabla sharao la kanuni za msimu wa ligi. Hizi waandishi wa habari mtakuwa wote muwe nazo. Waje waziainishe. Sababu hii adhabu yake ipo kwa mujibu wa kanuni, sio kwa mujibu wa mtu kutoka nyumbani kwake. Sasa haya mazoea tumesema basi. Sisi ni Watanzania, kila mmoja amezaliwa kuwa kiongozi. Ni wakati gani na sehemu gani ni jambo la muda. Kwa hiyo kwenye hili Watanzania sisi kama Yanga hatuna hofu na jambo lolote. Hili tunalolifanya tunajua liko ndani ya uwezo wetu. Yaani hiki tunachokifanya ambacho umma unatakiwa ujue kiko ndani ya uwezo wetu. Hatutotishwa na mtu, hatutobabaishwa na mtu. Tunachotaka kile tulichokubaliana kwa mujibu wa utaratibu kifuatwe, mpira uchezwe. Sisi timu yetu tulishasema tangia mwanzoni mwa msimu tunao uwezo wa kucheza na mtu yote tukamfunga mara zote anazotaka, kwa sababu sio tunazotaka sisi, anazotaka yeye. Akitaka kwa mwaka tumfunge mara 5 tutamfunga, sikaja mwenyewe. Kwa hiyo hii sisi hatujawahi kumhofia, wao wenyewe wanajua hatujawahi kuwahofia wala kuwaogopa. Hata tukisema mechi bwana, taratibu Yanga zimefuatwa ni hizi, au watu wamewajibishwa, sijui hao wameondolewa, sijui iko hivi, tunaomba mechi mcheze saa 9 usiku, sisi tuko tayari kwa sababu timu yetu iko mazoezini, ipo kwenye utawali wa kucheza muda wowote ambao mamlaka zitataka, lakini kwenye utaratibu ambao tutasema huu ni utaratibu, kila Mtanzania anaona huu ni utaratibu. Kwa hiyo tusifichane fichane, tusikate kate kona. Young African wako tayari kwa lolote, kwa sababu uwezo wa kuyakabili, sababu ya kuyakabili na sababu ya kukabili hicho ambacho kinakuja mbele yetu tunavyo. Kwenye hili wala hatuna shaka.
Niwashukuru wanahabari kwa ushirikiano.
Azam ameingia mkataba na Yanga. Mkataba ni wa pande mbili, baina yao wao na sisi. Azam hatupi hela kama zawadi. Yeye ni mnufaika na sisi ni wanufaika. Tulichokieleza kuelekea mechi ya tarehe 15, sisi ndio sehemu ya kwanza ya mkataba kwa maana ya Yanga. Tunapozungumzia Yanga ni sisi wanachama. Sisi tushasema hatuchezi. Mwenza wetu anapokwenda kuitangaza hii mechi ni kuingia kwenye wizi ambao sisi tusingependa ipate hiyo kashfa kama alioipata kwenye mechi iliyopita. Kwa maana ya kwamba yeye anafanya promotion, watu watalipia kisungu chao ili waangalie hiyo mechi, si ndivyo? Wana Yanga tumesema tuangalie, tumelipia cha shilingi 7,000 kwa ajili ya sinema zetu. Shida iko wapi? Kwa hiyo sisi tulichozungumza ni kwamba hii mechi ya tarehe 15 sisi tulioingia naye mkataba kama Young Africans, wanachama ambao ni wamiliki halali wa hii klabu, hatuchezi. Anafanya promotion na nani? Anamtangazia nani? Sasa kama anaweza atangaze tu, kuna mpambano kati ya waendeshaji wa mpira na timu nyingine, watakutana huko. Sisi Yanga hatuchezi. Ize kwamba asiingie kuwahamasisha mashabiki wetu wakapoteza nauli zao, wakasumbuka kwenye jambo ambalo wenye jambo letu wenye klabu yetu tumesema hatuchezi. Hatujamgusa kwenye mkataba wake, sisi tumempa rai, kwa maana ya kwamba yeye ana haki ya kutangaza hayo matangazo, hajilizishe. Alifanya matangazo makubwa sana kwenye mechi ya tarehe 8. Ameandika barua ndefu sana kuelekea bodi ya ligi. Hatujui amewaandikia kitu gani. Asiingie tena kwenye uonkenge. Sisi tumezungumza mapema leo tarehe ngapi? Tarehe 5. Mechi tarehe ngapi? Kuna siku ngapi? Asifanye, asipoteze energy, asipoteze vitendea vya kazi, asitumie logo yetu. Ndio tulichomwambia. Kwa sababu sisi hatuchezi, hatuhusiki kwenye hilo jambo. Sasa kama sisi hatuhusiki, anatangaza dhidi ya nani? Kwa hiyo sisi tumetoa rai. Kwa maana ya kwamba tumetoa rai na tumewaambia viongozi wetu wanajua taratibu za kimkataba, wawaandikie kwamba bwana, hili tangazo hebu sisi hatushiriki kwenye hili jambo, tunaendelea na mazoezi yetu, aje achukue picha. Tunafanya mazoezi pale KMC, tutafanya mazoezi jimu kwa ajili ya kuelekea tarehe 18. Hiyo ruksa afanye promotion, lakini kwa mechi ya tarehe 15 sisi wenye jambo letu tumesema no.
Haya, mwingine mwenye swali.